Were alituacha last Saturday, na mnajua alikuwa na wengine wengi, ndugu yangu Ng'eno na wafanyakazi wake zaidi ya tano. Mimi nataka niwaambie tumekuja kusema pole sana kwa mama wetu na watoto wako. Nataka nikuambie leo hatujakuja siasa, leo tumekuja kukuambia pole. Unajua huyu Were alikuwa pilot wa kila mtu, kama vile Martha Karua amesema na vile Eugene amesema. Unajua pilot ni mtu anakuanga katikati, atabeba wa opposition na atabeba wa serikali na atabeba mwanabiashara na kila mtu. Tumekuja hapa kuambia pole sana mama. Niliona msichana wako wakati alikuwa anatoa tribute zake akiongea hapa, alikuwa karibu sana na baba yake, na nimeona pia kijana. Mimi nataka niwaambie mkae ngumu, mshikilie mama wenu. Ninyi sasa sio wadogo, mmekuwa wakubwa. Na mimi nataka niambie rafiki yangu PS Omolo, huyu George amesomesha watoto wengi sana tunawaona hapa. Hao watoto wawili wa George, sisi tushikilie hao mkono PS, na tuwasaidie wamalize shule. Mnajua wakati walikuwa ninaintroduce watoto wenye George amesomesha, na mimi naye nikakumbuka watoto nasomesha ni wengi. Hakunanga upungufu kama unafanya mema. Huyu George alisomesha watoto wengi wameonekana hapa, lakini wake wawili wamebakisha mwaka mbili, mwingine amebakisha mwaka moja. Nafikiri PS, mimi na wewe na Murkomen na Aaron tufanye hiyo kazi, ndio huyu mama wetu. Na vile vile tumekuja hapa, mimi mwenyewe George amenibeba mara mingi, na niliona hiyo siku wakati ya hiyo incident watu wengi walijiuliza maswali, lakini mimi ninaamini ya kwamba ikishafika siku ya mtu hakuna kitu utafanya, kwa sababu akina George walijikuta kwa hali ya anga mbaya, na alisukisha hiyo ndege mpaka chini, mpaka akafika chini. Lakini unaona tumekuja kama marafiki, tumekuja kama watu George alitubeba kwa muda mrefu, na tumekuja kwa heshima kubwa kumsindikisha. Nilikuwa mmoja wa wanakamati wale walikuwa wamepewa hiyo kazi ya kuandaa mazishi, na wale wenzangu wengine wote wametuma pole zao, na nataka nikuambia mama, sisi tumekuja kukuambia pole pole sana. Nimetumwa na Kipchumba Murkomen, lakini kwa sababu PS wake ako hapa atamwakilisha. Lakini mimi mwenyewe kama Oscar Sudi nataka nitakupatia pesa yangu kidogo ya watoto warudi shule ikifika siku ya hawa kurudi shule. Na nimeona kwaya. Kwaya ni aje? Mko chonjo? Kuna wimbo mlikuwa mnaimba alafu mkakatishwa, ilikuwa mzuri sana. Si mtaimba baadaye? Lakini mimi nitawapatia 200,000 ya kwaya. Ya mununue uniform. Si ndio? Mununue uniform ndio mung'are. Ama namna gani? Unajua tofauti eh? Eh? Relax, najua nyinyi mko tutam. Najua mko tutam, relax. Unajua mimi siasa yangu ni tofauti kidogo. Siasa yangu ni ya kusema na kutenda. Unajua kuna watu ya siasa mingi wanakujanga tu kwa funeral wapate watu wamekaa hapo, waanze kuongea. Unajua mimi, unajua, na hata hawajui hao watoto wataenda shule vipi, hawajui watakula nini, hawajui hata hii sanduku ilifika aje hapa. Unajua hiyo siasa ya zamani tuache. Tukiwa na nafasi tusaidiane na tujadiliane na tu make sure watoto wawe na mbele, si ndio? Ama ni aje watu wa Nyakach? Si ni kweli?